Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku yenye kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahf, siku ya kukithirisha kuomba dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa muumini akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humkubalia maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, Allah atusamehe madhambi yetu, Allah awaponeshe wagonjwa wetu, Allah awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Baada ya utangulizi huo, tukiwa tena tupo katika Ijumaa nyingine, kama kawaida yetu tunakumbushana katika mambo mbalimbali. Leo tutakumbushana umuhimu wa wazazi. Ndugu zangu, kwa hakika katika dunia hii, baada ya kumtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wazazi ndio kitu cha kwanza ambacho tutakiwa tukitangulize, tukiheshimu, tukithamini, tukijali, tuweke mbele kuliko kitu kingine chochote. Na Allah subhanahu wa ta'ala hivyo ndivyo alivyofanya. Baada ya kueleza tauhidi ya kuabudiwa yeye, alichofuata ameeleza kuhusu wazazi. Kwa bahati mbaya sana, wengi katika sisi tunapofika mahali tukawa watu wazima, tukawa tuna shughuli zetu, tuna familia zetu, tunawasahau kabisa wazazi wetu. Wakati mwingine utamuona mtoto anaweza akamaliza miaka hajazungumza na wazazi wake, hajakutana na wazazi wake, hajawasaidia wazazi wake, hajawajulia wazazi wake, na wengine miezi na wengine masiku. Haya ni katika makosa makubwa sana. Kama ambavyo wewe unaona raha juu ya watoto wako, hivyo ndivyo wazazi wanavyoona raha juu yako. Kwa hivyo tujenge desturi ya kuwa karibu na wazazi wetu, tuwaangalie wazazi wetu, tuwajali wazazi wetu, tuwapende wazazi wetu, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atapotupenda, atakapotuhurumia na atakapotujali sisi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia, alwaladu awsatu abwabil janna, wazazi ndio mlango mwepesi, ndio mlango mpana, ndio njia nzuri ya mtu kuendea peponi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatumalizia katika hadithi hii akatuambia, mtu akitaka aushike mlango huo au autupilie mbali, hii ni khiari yake mwenyewe. Maanake ukiwashika wazazi wako, ukiwatizama wazazi wako, ukiwajali wazazi wako, ukiwahurumia wazazi wako, utakuwa umetengeneza mlango mzuri sana wa kwenda peponi. Na ukiwadharau wazazi wako, usipowajali wazazi wako, usipowaangalia wazazi wako, utakuwa wewe umejitengenezea njia mbaya ya kuelekea huko unakokwenda. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatuambia tena katika hadithi yake, ridha rabbi fi ridha alwalidi, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziko pamoja na radhi za wazazi. Ina maana wazazi wako wakikuridhia, wakikufurahia, wakiridhika na vile unavyoishi na wao, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataridhika na wewe. Wasakhata rabbi fi sakhati alwalidi, na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala ziko pamoja na hasira za wazazi wako. Ikiwa wazazi wako watakuchukia, watakukasirikia, watakuwekea fundo katika kifua chao, basi ujue Allah subhanahu wa ta'ala atakukasirikia, atakuchukia na atakuwekea fundo. Tujitahidi kuhakikisha kwamba tunawaangalia wazazi. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika surati Al-Isra, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, na Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha asiabudiwe isipokuwa yeye. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akijieleza kuhusu kuabudiwa kwake, alizungumza hili neno moja tu, mara moja tu, na wala hakurudia wala hakuongezea. Lakini tutizame aya ni hii hii, Allah subhanahu wa ta'ala alipotueleza umuhimu wa wazazi ameeleza kwa namna gani? Akaanza kwa kusema wabilwalidaini ihsana, na wazazi wafanyiwe wema. Hii ilikuwa yatosha kutuambia maneno haya, lakini Allah akaona hapana, atuongezee, akatuambia Imma yablughanna indaka kibara ahaduhuma au kilahuma, ikiwa mtu atakuwa ameishi na wazazi hawa, ikawa wazazi hawa mmoja wao au wote watakuwa wameingia katika utu uzima wao, Allah akatuonya akatuambia, fala taqul lahuma uffi, musije mkawaambia hata ile off, yani neno dogo kabisa. Mzazi amekuita, mzazi amekutuma, mzazi amekuamrisha, kisha ikawa wewe huku nje wanung'unika, waona kwa nini. Allah amekataza jambo hilo. Allah hakutosheka na hapo, akaendelea kutueleza akatuambia, wala tanharhuma, musije mukawakaripia. Kuna baadhi ya watu kwa cheo chake, kwa kuangalia kwake wale wazazi, mtu anamfokea babake au mamake bila kujali. Pengine baba ana matatizo, ana shida, anakuambia, mtu anamfokea, wewe bwana unanisumbua, mimi nina kazi zangu. Allah amekataza jambo hilo, chukua tahadhari. Allah hakuishia hapo, akaendelea kusisitiza kuhusu wazazi, akasema waqul lahuma qawlan karima, nazungumza nao, waambie maneno mazuri. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza, akieleza akieleza kuhusu wazazi, lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala akaona kwa kuwa sisi wanadamu ni wachache wa kuelewa, akaendelea tena na aya nyingine akatuambia, wahfidh lahuma janaha dhulli, tuwaekee bawa la huruma. Yani Allah akatoa mfano kama vile unavyomuona kuku pale kunaponyesha mvua, kunapokuwa na kitu kibaya, anawafunika kwa bawa la huruma watoto wake ili wasidhurike. Kwa hiyo Allah akatuambia na sisi tuwafunike kwa bawa la rehma wale wazazi wetu, tuwaonee huruma, tuwaangalie kwa uzuri. Allah subhanahu wa ta'ala bado akaendelea kutusisitiza kuhusu wazazi hawa, akatuambia waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Bado akatufundisha tuwaombee dua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu wa wazazi wetu kama vile ambavyo walituangalia sisi tulipokuwa wadogo. Ndugu zangu katika imani, utaona uzito kiasi gani ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kuhusu wazazi. Kwa hivyo na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, mimi na wewe tuhakikishe tumesimama imara katika kuwapenda, kuwahurumia, kuwasaidia, kuwa karibu na wao, kuwa na maneno mazuri na kauli nzuri mbele ya wazazi wetu. Na Allah subhanahu wa ta'ala alituambia kuhusu wazazi, inapotokea mzazi amekuamrisha kufanya jambo usilolijua au kufanya jambo la ushirikina, pengine baba yako au mamako sio Muislamu akakuamrisha kuhusu jambo baya, Allah amekataza, amesema usiwatii katika jambo hilo. Lakini pamoja na kutokuwatii, Allah akasema katika masuala ya kidunia bado umwangalie, hata kama mzazi wako si Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amekwambia usimtii katika masuala ya kiibada, usimtii katika masuala ya akida, lakini bado muangalie, bado sema naye vizuri, bado msaidie, bado msikilize, bado kuwa na kauli nzuri kwake. Usiende weni kafiri weni, hapana. Allah amekataa hilo. Utaona kiasi gani Allah subhanahu wa ta'ala amehimiza kuhusu wazazi. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tupate radhi za wazazi wetu na tupate radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala wazazi wetu waliokuwa duniani, Allah awape afya njema, awalipe malipo makubwa kwa kutuongoza kutoka udogo wetu, na wale waliotangulia mbele ya haki Allah awarehemu, awakunjulie makaburi yao, awasamehe madhambi yao, atukutanishe nao katika pepo ya Firdausi. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika kufanya ya sawa, na Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na shetani. Na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema, tusife isipokuwa tumekufa hali ya kuwa ni Waislamu na tumekufa hali ya kuwa Allah ameturidhia. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.